Ninakusalimu katika jina la Yesu. Langu jina naitwa Zakaria Chacha Mwita. Leo nakuletea ujumbe ambao unasema uponyaji wa nafsi iliyojeruhiwa. Lugha nyingine, uponyaji wa nafsi iliyoumizwa. Tafsiri nyingine, moyo uliojeruhiwa, moyo wenye majeraha, moyo unaovuja maumivu makali. Somo langu linatoka katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 30 na ule mstari wa 17.
Maana nitakurudishia afya.
Biblia inasema nami nitakurudishia afya. Na mpenzi mtazamaji, hapa nataka kuongea na makundi matatu ambayo yako ndani ya kanisa na au ndani ya baadhi ya makanisa na ikiwezekana nje ya makanisa. Ujumbe unakuhusu. Rudia tena.
Maana nitakurudishia afya,
Maana nitakurudishia afya. Kwa hiyo afya inaweza ikaibiwa. Kwa nini Biblia inasema nitakurudishia?
nami nitakuponya jeraha zako,
Na mimi nitakuponya jeraha zako. Kuna jeraha za aina nyingi. Kuna jeraha za mwilini. Mtu anaweza kupata ajali na gari akawa na majeraha. Hapa nataka kuongea na wewe ambao umejeruhiwa rohoni au majeraha ya rohoni yanayosababishwa na watu, yanayosababishwa na baadhi ya mambo fulani fulani ambayo tunakutana duniani.
asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
Asema Bwana majeshi, kwa sababu wamekuita ni mwenye kutupwa. Hivi ninavyoongea wengine mmeshatupwa tayari, mmeshawekwa store katika ulimwengu wa roho.
wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu autakaye.
Ni wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu utakae. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba sasa niweze kuongea moja kwa moja na makundi ya matatu. Kundi la kwanza, Roho Mtakatifu amenisukuma niongee na baadhi ya watu ambao wako ndani ya baadhi ya makanisa. Bwana akaniambia wako watu wako ndani ya makanisa wamekuwa wakisapoti sana kazi yangu, wengine ni watoaji wazuri sana mafungu ya 10, wengine sadaka za ujenzi wapo, lakini hali zao za rohoni zinazidi kuwa mbaya, na wengine zaidi ya hapo wamekuwa wamelipwa mabaya badala ya mema, hata mchango wao hautambuliki. Sikiliza mwana wa Mungu, Bwana amenituma nije niongee na wewe. Roho Mtakatifu amenituma, usiseme mpaka Bwana aseme. Bwana ndio anasema na wewe. Huhitaji kung'ang'ania hapo. Kama mchango wako utambuliki, ondoka, tafuta kanisa lingine sehemu ya kusali. Hebu sema amen. Unaweza ukazidi kuchakaa zaidi, unazidi hali yako ya roho inaweza kuwa mbaya zaidi ya hapo ulipofikia. Hebu sema amen. Lakini pia naomba niongee na kundi namba mbili. Kundi namba mbili. Kundi namba mbili ni la watu ambao hawa tunasema ni watu ambao wana kitu, wako ndani ya baadhi ya makanisa na wako kwenye kila makanisa wakosi, wako ndani ya makanisa lakini hawana kitu. Ni kundi la watu ambao hawana magari, hata pikipiki ya kuazima hawana. Hawa wanaingia hata kwa miguu mvua zikinyesha. Lakini ndani ya makanisa Bwana ameniambia hawapatagi nafasi kabisa, hawapati heshima kabisa. Hawa ni watu ambao wakati mwingine wanasukuma, wanaweka viti vya nyuma, hawana sauti hata kidogo. Hebu sema amen, amen. Hebu sema amen. Hawana sauti kwa sababu hawana kitu. Haleluya. Naomba nimalizie na kundi namba tatu. Kundi namba tatu ni la watu wenye vipawa. Ndani ya makanisa kuna watu ambao mna vipawa, yaani Bwana aliwapa neema, aliwapa vipawa. Bwana akanichukua katika ulimwengu wa roho, akawesha baadhi ya watu wengine katika ulimwengu wa roho wameshachinjwa tayari. Nikamuuliza Mungu maana yake nini? Akasema hizi ni huduma. Hivi vitu unavyoviona si miili ya watu ya kimwili, ni mtu wa ndani ameshachinjwa. Hivi ninavyoongea wengine mmeacha hata kufanya kazi ya Bwana, mnafanya kazi nyingine. Na wengine hivi ninavyoongea tayari mmesharudi nyuma, mmeshaacha wokovu kabisa. Lakini kimwili kwenye makanisa mnakwenda, lakini katika ulimwengu wa roho hampo kabisa. Sikiliza mwana wa Mungu, Yesu ndo amekuja kusema na wewe. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho. Amka usinziae, huu ni wakati wako kutoka. Kuna mwingine unakuta bado una vifungo ndani ya mwili wako, bado una magonjwa, unahisi kufa, lakini bado unang'ang'ania chini ya hiyo dini. Unasema mimi sintahama hapa, nitafia hapa hapa. Nasema hivi, imani ni ya sisi sote, wokovu ni ya mtu binafsi. Naongea na unanitazama ambao umekuwa ukijeruhiwa, umekuwa ukisingiziwa mambo mengi, umekuwa ukihuzunishwa, umekuwa ukikandamizwa, hauonekani, unasema Bwana hanioni. Huu ni wakati wako kutoka. Ni wakati wako kutoka. Nasema saa imefika. Amka tena, fungua masikio yako rohoni, fungua macho yako ya kiroho. Hebu nimalizie mstari mwingine hapo kwenye Ezekieli sura 13. Biblia inasemaje?
Ezekiel 13:22.
Ezekieli 13:22.
Kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo.
Kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha mwenye haki kwa uongo. Leo mko watu ndani ya makanisa, mmekuwa ni watu wa kuhuzunishwa, mmekuwa ni watu wa kukandamizwa, mmekuwa ni watu wa kuonewa, lakini bado mmefika pale pale. Na wakati mwingine Mungu amejaribu kutuma manabii kwenu, lakini nasema sisi ni wa dini fulani, sisi tutazidi kubaki sehemu fulani. Nasema hivi, Usisali kanisa kwa sababu ya wingi wa watu. Angalia sehemu ambayo itakuwa na usalama wa nafsi yako, angalia sehemu ambayo itakuwa na usalama wa kipawa chako, wa roho yako, ili uweze kwenda mbinguni. Unaweza ukafika lakini umechoka. Hebu sema amen. Unaweza ukafika lakini umechoka. Hivi ninavyoongea, wengine hali zenu kwenye ulimwengu wa roho zimekuwa mbaya, yaani mnazidi kuchakaa. Bwana amenituma niseme na wewe kwamba saa ya kutoka kwenye hicho kiti imefika. Hicho kiti kiachie, sio cha kwako. Ukiona kila saa kinakupa maumivu, sio cha kwako. Kama utambuliki, nenda sehemu nyingine utatambulika. Haleluya, haleluya. Naomba uweke mkono wako pale ulipo, wewe ambao umejeruhika na mwingine ambao una vipawa, katika jina la Yesu na iachilia neema ije katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji wa rohoni na wa nafsi pia. In Jesus name, amen.